Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema adui wa uchumi wako huyu hapa. Adui wa uchumi wako huyu hapa. Ni somo zuri sana ambalo litakuvusha mahali fulani. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mara nyingi tunapenda kutafuta visingizio katika hali zetu mbaya za kiuchumi tunazopitia, na kiukweli ni ngumu sana kushinda vita kiuchumi kama hauna taarifa za kutosha juu ya adui unayepambana naye. Marafiki, wazazi, ndugu, jamii au mazingira haviwezi kukuzuia usifanikiwe kiuchumi. Kwa hiyo huwezi kutoa visingizio vikakusaidia kushinda vita ya kiuchumi. Nataka nikuambie ukweli wa kiroho unaoumiza, lakini unakuweka huru. Adui yako mkubwa wa uchumi ni wewe mwenyewe. Kile kitabu cha Yoshua 1:5 Biblia inasema hivi: hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hapa Mungu alikuwa anamhakikishia Yoshua kwamba hakuna kitu chochote kitakachozuia wewe usifike unakotakiwa kufika. Ukiona hujafika, tatizo ni wewe. Kwa hiyo badilika unavyowaza, unavyofikiri, kwamba ukitaka kushinda vita yoyote kiuchumi, jiangalie wewe kwanza, unavyowaza au mtazamo wako ulivyo, tabia yako ilivyo, namna unavyowajibika na maisha yako itakusaidia sana kushinda vita ya kiuchumi. Tuanze kuangalia mtazamo wa kimaisha. Uchumi wako hauanzi kwenye pesa unaoishika, unaanza kwenye fikra zako. Kila siku unapoamka, unaamua kama utakuwa tajiri au maskini. Si kwa maneno, bali kwa jinsi unavyofikiri na kwa jinsi unavyotenda. Ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kutengeneza ama vizuizi ama njia za mafanikio. Ukiamini hauwezi, hata Mungu akikupa nafasi au fursa utaiharibu kwa sababu ya hofu. Lakini ukiamini unaweza, hata ukipewa kidogo kitaongezeka, kitakuwa. Tuangalie eneo la pili, uwajibikaji. Adui wa kweli sio waliokurudisha nyuma, sio waliokudharau, sio waliokutumia vibaya na kadhalika na kadhalika. Adui wa kweli wa uchumi wako ni wewe mwenyewe. Unapokubali ile sauti ndogo ndani yako inayosema huwezi, hauwezi, hautafika, hautatoboa na kadhalika. Hiyo sauti ndogo inakuelekeza, inakushauri huwezi kuanza biashara, huwezi kuweka akiba, huwezi kujifunza kitu kipya, Huwezi kuacha matumizi yasiyo ya lazima. Kila siku unapoahirisha kufanya jambo, unajichelewesha wewe mwenyewe. Kila siku unapoweka visingizio, unafunga milango ya Mungu juu ya uchumi wako. Nimalize kwa kukumbusha. Kumbuka jambo hili litakusaidia sana. Mabadiliko ya nje huanza na mapinduzi ya ndani. Lazima ubadilike ndani, ndipo nje kutakuwa kuna mabadiliko. Adui yako mkubwa wa uchumi ni wewe mwenyewe. Lakini pia ushindi wako mkubwa unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hali ulionayo sasa hivi, mwenye uwezo wa kuibadili ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo fanya maamuzi, haujachelewa. Utabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa pale unapotambua kwamba wewe ukiamua kufanya mapinduzi ndani yako, nje lazima kuitike. Kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, na utafika mahali pale unapotamani kufika, ambapo Mungu tayari ameshakuandalia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.